Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Uongozi wa Simba umesema kuwa kwa sasa haujamjumuisha beki kisiki Pascal Sejiwa kutokana na kusumbuliwa na majeraha, lakini katika mchezo wa leo hatakuwa sehemu ya kikosi kitakachoivaa Biashara United. Simba walimaliza biashara mbele ya KMC na kusepa na pointi 3 ambako imetia timu mkoani Mara na kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa leo dhidi ya Biashara United. Mratibu wa Simba Abbas Ali amesema kuwa tangu mwanzo hawakuwa na mchezaji wao Pascal Sejiwa ambaye aliendelea kupata matibabu kutokana na majeraha aliyopata kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe Englebert kule DR Congo, ambako ni miongoni mwa wachezaji mashuhuri alikuwa anacheza center half, lakini kwa sasa hatujaongozana na Pascal Sejiwa wa tangu mwanzoni mwa mechi zetu za kanda ya Ziwa kwa kuwa bado hali yake haijawa sawa kihivyo, ila kwa wachezaji ambao tupo nao kambini wote wapo salama na siku hii ya leo watavana na Biashara United kwa nguvu zote. Endapo hayo amesema watakuwa ni mapendekezo ya kocha kutokana na kikosi ambacho anacho. Kumbuka jukumu Rashid pia aliweza kuumia lakini alirejea, lakini pia Erasto Edward Nyoni naye pia alipata majeraha lakini akarejea vyema katika mazoezi na katika mchezo pia wa KMC, na atacheza katika mchezo dhidi ya Biashara United huko Mara, ambako miongoni mwa michezo ambayo inatazamwa kwa kina, ikiwa Biashara na yenyewe pia wameweza kujitutumua na kusema kwamba wana uwezo wa kuwafunga Simba Sports Club kwa siku hii ya leo, lakini tusubiri kuona, dakika 90 zinazungumza na yote yanawezekana. Mchezaji mwingine ambaye Simba bado hajarejea uwanjani ni kuhusiana na muda mrefu pia unamzungumzia Shomari Kapombe ambaye alikuwa katika mchezo ama michezo kadhaa ya Taifa Stars kipindi wakati anajiandaa na AFCON, lakini mmoja kati ya wachezaji pia mashuhuri ambako wamekuwa nje kwa muda mrefu Shomari Kapombe ambaye mashabiki wamemkosa kutokana na kuendelea kutibu majeraha yake ya mguu, ila tayari ameanza mazoezi mepesi ya muda wowote ataanza kuonekana uwanjani kwa mujibu wa Dr. Yasene Gembe daktari wa Simba Sports Club, ambako kwa wakati wote pia Shomari Kapombe anaweza kurejea ikiwa tayari yuko fit katika kiti baada ya kuweza kurejea katika mazoezi mepesi kama wiki moja sasa, anaonekana kurecover. Kwa hiyo tumtegemee katika michezo ya mwishoni, ama asipocheza kabisa basi msimu ujao panapo majaliwa na uhai, basi Shomari Kapombe ataonekana tena wakati mwingine miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa na uwezo mkubwa na ana uwezo mkubwa, tunaamini hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona kama atafanikiwa kucheza katika msimu huu au mpaka msimu ujao, tutaona hayo na tutakuletea moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele na kuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupokea taarifa zote kutokea Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kumbuka hii ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapokea taarifa zote hizo bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Alafu inakuwa fresh tukikutana tunapeana taarifa zingine huko huko, alafu maisha yanaendelea kama kawaida. Usisahau comment na kuacha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho umekielewa na kukisikia kupitia hapa Dream Online TV.